Sasa Mwenyezi Mungu anasema innama tuaduna la waqi, hakika haya mnayoahidiwa yatatokea. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema li ayi yaumin ujjilat, kwa nini hii siku imecheleweshwa? Sawa, li ayi yaumin ujjilat, kwa nini hii siku imecheleweshwa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka maalum siku hii. Kwa nini? Allah akasema fa idha nujumu tumisat, ni pale nyota zitakapopoteza mwanga. Tukitoka hapa nje ya msikiti tukitazama nyota juu, mnajua nyota zinawaka, lakini nakuwapieni wallahi nnaapa, wallahi nnaapa, wallahi nnaapa mpaka kiyama, nyota zitazimika hizi, na hakuna mtaalamu yoyote wa IT atakayeweza. Nyota zitazima. Allah anasema fa idha nujumu tumisat, nyota zitakapozimwa mwanga wake, zitakapozimwa. Wa idha samau furijat, na mbingu zitakapopasuliwa. Mbingu hizi mnazoziona itapasuliwa. Wa idha aljibalu nusifat, na milima itakaposagwa sagwa, itakaposagwa sagwa. Li ayi yaumin ujlat, kwa nini hii siku imecheleweshwa? Liyaumil fasli, ni kwa sababu ya siku ya hukumu. Siku ya hukumu, ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yufsal fihi baina an-nas bi'amalihim ila aljanna au ila an-nar. Ndio Abu Sa'id al-Khudri anasema, Qatada anasema watu watahukumiwa siku hiyo matendo yao, ima motoni au peponi. Na Mtume akasema idha hushira an-nasu yawm al-qiyama, watu watakapofufuliwa siku ya Kiyama, qamu 40 aman, watasimama, tutasimama siku ile miaka 40, ala ruusihim, juu ya vichwa vyetu miaka 40, shamsun shakhisa, shams jua kali, shakhisatun absaruhum ila samaa, watu wote tutakuwa tunatazama mbinguni, yantadhiruna alfasla, watu wote tutakuwa tunasubiri hukumu. Rawahu Ahmad fi lmusnad min Musnad ibn Abi Mas'ud al-Khudri radiyallahu anhu, Abi Sa'id al-Khudri, min Musnad Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu. Miaka 40 tumesimama, jua lipo hapa kwenye utosi, watu wote tunaangalia juu. Miaka 40. Mtu anaweza akasema ni inakuwaje? Qur'ani inasema wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun, siku moja kwa Mola wako ya akhera, siku moja ya akhera katika miaka 40 ni sawasawa na miaka 1000 ya hapa duniani mnayohesabu. Tumwombe Mungu salama. Siku nzito sana. Akina mama wananisikia huko hawasali, waanze kusali kabla muda wao haujafika. Akina baba, vijana huko, masharo, mashosti, watu waanze kusali. Ni hatari Muislamu kufa bila kusali. Ni uzito, ni dhambi kubwa Muislamu anakufa bila kusali. Mtu mmoja, mtu mzima ana miaka 70, siku anatoka roho, yupo kitandani mbele ya wanaye, mbele ya wanaye, roho inamtoka, ananyanyuka kitandani mpaka roho inatoka, kinyesi kinatoka cha rangi ya kijani. Mwanaye anasema sijawahi kumuona baba anaswali, sijawahi kumuona baba anafunga. Mwanaye analia, ambaye hivi sasa naye yuko kwenye miaka ya 70. Allah Allah salah, innama tuaduna lawaqi'un. Tuishie hapa. Hakika hayo mnayoahidiwa yapo, yapo. Mpaka kesho inshallah tutakapokutana tena katika darasa letu hapa katika msikiti wa Mwenye Mkuu. Allah atupe afya njema, atuondolee maradhi, atuondolee madhara katika familia zetu, na ayaondoe maradhi katika nchi yetu.